بالله السميع من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
يقول تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله سميع من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالا يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bila kuwasahau maimamu wake wataharifu ambao ndio wameichukua ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiendeleza mpaka leo hii imetufikia hapa. Ndugu zangu Waislamu, katika Ijumaa yetu ya leo nitapenda kuzunguka katika mada yangu ambayo itahusiana na arriya, kujionyesha kwa watu. Ndugu zangu Waislamu, unapoitizama riya ni chombo ambacho kimewamaliza wengi sana katika watu, pasina ya kuangalia watu hawa ni Waislamu na vile vile watu hawa sio Waislamu, lakini ni kitu ambacho kimetumaliza katika ulimwengu huu, kwa sababu tunapozungumzia arriya ni kule kujifanya unafanya kitu ambacho laisa fi qalbika, unafanya jambo ambalo sio katika moyo wako na wala sio katika nafsi yako, bali jambo lile unalifanya ni kwa sababu ya kulidhihirisha kwa watu, ili watu wakuone fulani anafanya jambo hili, lakini kinyume chake unafanya jambo hili sio kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio arria. Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa lugha wamesema kwamba arriyaa huwa idharu wa ibraz shay min al-a'mali as-saliha, au wamesema kwamba arriyaa ni kuonyesha au kudhihirisha kitu ambacho katika matendo yako mazuri, wasifatu alhamida, na zile sifa nzuri kwa watu, au alaqida alhaq, au unadhihirisha ile itikadi ya haki kwa sababu linnas, kwa sababu ya watu. Kwa hiyo riaa kumbe ni kudhihirisha kitu au ni kuonyesha kitu, lakini kitu hicho na matendo yako yote hayo inakuwa ni ajili nas, ni kwa sababu ya watu. Akaendelea akasema liajli husuli ala manzila, lakini lengo la kufanya mambo haya ya kudhihirisha mambo haya ni kwa sababu upate manzila, yani upate cheo kwa watu, upate mtizamo kwa watu, kwamba watu wakimwona mashallah fulani ameingia. Hiyo ndio maana ya arriya. Akaendelea wal istishhar, na kuwa mashuhuri kwa watu, bainahum bisalah, Unakuwa ni mashuhuri sana kwa watu, lakini umashuhuri wako umefahamika kwa mambo mazuri. Umashuhuri wako umedhihirisha yale mambo mazuri, lakini mambo hayo mazuri umeyadhihirisha ni kwa sababu ya iradatul manzila, kwa sababu ya kutaka nini? Cheo. Lakini ukiangalia matendo yote ambayo unayafanya, hakuna hata moja ambalo unalifanya biitqani nafs, yani hakuna hata neno, hakuna hata amali yoyote unaifanya ila isipokuwa ni kwa ajili ya watu. Lakini mtu huyu ukimwangalia katika matendo yake yote, hakuna hata tendo moja ambalo anaweza akaliegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanzo imedhihirika kwamba matendo yako unayodhihirisha kwa watu ni kwa sababu iradatul manzil, kutaka uwe na martaba fulani, kutaka uwe ni mashuhuri fulani. Hiyo ndo arriyaa, kujionyesha. Lakini ukiangalia mtu kama huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwacha hivi hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuwasema wale watu ambao wanaswali, fawailun lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake tukufu akasema ya kwamba alladhina hum yuraun, ole wao wale ambao wanajionyesha. Wanajionyesha nini? Fi salat. Wanajionyesha wapi? Katika it'amul masakin. Wanajionyesha wapi? Katika amali zao na katika kusaidia watu, al-infaq, kusaidia, wanajionyesha. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema katika Qur'ani yake tukufu, akasema, na hii ni miongoni katika maswadiqil arriya, yani katika vitu ambavyo vinapatikana katika riaa. Jambo la kwanza ni arriyaa fi salat, kujionyesha katika swala. Kwa sababu leo nimemwona fulani yupo pale, sasa atajuaje kama mimi kwenye swala ni mcha Mungu? Leo hii kuna kiongozi fulani atakuja, sasa atanionaje mimi na swali? Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa idha qamu ila salati, na pindi wanaposimama katika swala zao, qamu kusalan, wale ambao wanajionyesha katika swala zao, wanaposimama katika swala zao wanasimama hali ya kuwa wana uvivu uvivu. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema yurauna nnasa, wanaonyesha watu. Vipi mimi nina swali? Je, sura Bismillahir Rahmanir Rahim naisoma je? Naitamkaje? Ili watu hawa wajua, leo kali yangu bana, leo ni mcha Mungu, anafaa kupewa msikiti mtu huyu. Kwa hiyo unakuta sasa ile khushu anavyoitamka, lakini kisomo kile kinakuwa ni riaa linnas, yani kwa sababu ya kujionyesha kwa watu, mimi nasomaje. Baada ya hapo, anapoingia katika rukuu, Allahu akbar, jinsi anavyoenda, anavyorefusha rukuu yake. Akimaliza hapo, pindi anaposimama, dua jinsi anavyozitaja mpaka anamaliza swala.
Angalia anapoingia kwenye kunuti Sheikh, dumu mpaka machozi yanamtoka, mpaka machozi yanamtoka. Lakini yote hayo machozi yanatoka kwa sababu ya riya, kwa sababu ya kujionyesha kwa watu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh, tunaposimama katika qiyamu layl, swala za usiku Sheikh, ile swala uko peke yako, hakuna mtu ambaye anakuona pale. Je, ile bismillahi ambayo ulikuwa unahitaja mbele ya watu utahitaji ukiwa peke yako? Hata siku moja hawezi Sheikh mtu huyu, kwa sababu pale hakuna anayemuona, yuko mwenyewe. Kwa hiyo hata ibada yake atakavyoitekeleza ataitekeleza abira, haraka kwa haraka. Kisimamo chenyewe amesimama aliyakuwa mvivu mvivu, lakini anapokuwa mbele za watu shekhe, khushu, mpaka saa zingine watu wanaweza kusema yule shekhe mgongo umepinda au vipi, lakini kathratul khushu, lakini huo mgongo umeupindisha lillah au kwa sababu ya khamisi na watu wengine. Kwa hiyo arriya fi salat, kuwaonyesha watu jinsi unavyoswali, hii inakuwa ni bilaks. Lazima umuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala yako, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inatakikana aijue swala yako na swali vipi, sio wanadamu, kwa sababu huyo mwanadamu ambaye unaswali ili akuone siku ya Kiyama, na yeye pia ni masul. Sasa unajionyesha kwa mtu anayeulizwa au unajionyesha kwa yule mtu kwa yule ambaye atakuuliza siku ya Kiyama? Jawabu la haraka haraka, unaswali ili utakapoulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala useme kwamba nimeswali kadha. Lakini unapofanya riaa ya salati katika watu, siku ya Kiyama hawa watu kila mtu na jambo lake. Sheikh, turikta nafsi, umeachwa ukiwa mwenyewe Sheikh. Sasa ile swala ambayo ulikuwa na swali ili nyakanyazi akuone, sasa sijajua sasa leo siku ya Kiyama itakuwaje. Mwenyezi Mungu akamalizia katika aya yake akasema, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, watu hao ambao wanajionyesha katika swala zao hawamtaji Mwenyezi Mungu ila isipokuwa ni kidogo Sheikh, kidogo sana. Qalilan fi salat, qalilan. Kwa nini imekuwa ni ndogo? Kwa sababu ghaya ni kwa sababu ya kujionyesha kwa watu. Riaa fi salat, kujionyesha kwa watu. Masadiki ya pili ni arriyaa fil infaq, katika kutoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokujalia ukawa na kipato, ukawa na uwezo wa kuwasaidia watu, basi wasaidia watu hali ya kuwa ni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapoingiza arriyaa katika watu, unakusanya watu, mbele yangu kuna kamera pale, anapita anapewa 10,000 hapa, anasimama kwenye kamera anasema hii nimepewa msaada na shekhe fulani, Mwenyezi Mungu inshallah amrehemu. Baada ya hapo tunachukua zile picha na video tunaweka mtandaoni. Hapa tajiri fulani alikuwa anagawa misaada kwa sababu ya watu. Sasa ikiwa lillah, jambo hili litabakia ni lillah.
Lakini ikiwa umefanya jambo hili tafakhuran, ili uweze kujifakharisha kwa watu kwamba mimi nimesaidia watu, na mtandao mzima uenee kwamba leo mashaallah fulani leo kawasaidia masakini. Hakuna kitu kibaya kama vile kutoa ili watu wakuone unatoa. Toa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuone unatoa. Tukirudi kwa maimamu wetu, kuna maimamu walikuwa wanasaidia watu, hajui nani ndo anamsaidia. Anakuja usiku anaweka mzigo, anaondoka zake. Hatuhitaji kupiga picha, hatuhitaji kuita watu, hatuhitaji sio kuita nani na nani. Tunaweka mzigo, tunaondoka. Maskini asubuhi anaamka anakuta chakula kiko pale, anakichukua anakitumia. Watu kama hawa ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka. Lakini yule ambaye utawasaidia watu hatimaye ukataka umashuhuri kwamba fulani anasaidia watu, basi tuende pale, shekhe, chakula chako na vitu vyako vyote ulivyovifanya Mwenyezi Mungu anakupiga navyo usoni, kwa sababu riziki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, kwa nini riziki hiyo uitoe kwa watu hali ya kuwa unafanya riaa, kujionyesha kwamba mimi ninacho? Hiko unachokitoa ndicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia ukitoe. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia ukitoe kitu hicho, inakuwaje unakitoa kwa sababu mimi naonekana kwa watu? Ni kama vile unachukua kitu na kirudisha katika sehemu yake, kwa sababu tajiri, pesa ulizokuwa nazo, uwezo uliokuwa nao, ni lazima uwasaidie masakini. Ndio maana kuna zakatu, kuna khumsi. Sasa hiyo khumsi yako ambayo unaitoa ili watu wakuone, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake anasema, walladhina yunfiquna amwalahum, na wale watu ambao wanatoa pesa zao riyaan linnas, kwa sababu ya kujionyesha kwa watu. Mwenyezi Mungu anasema la yu'minuna billahi. Angalia Mwenyezi Mungu hapa amewatoa Sheikh katika iman billah, amewatoa la yu'minuna billah. Al-iman, iman ni kitu kizito. Unapotoa kitu riyaa, kwa sababu ya kujionyesha, Mwenyezi Mungu anakwambia mtu huyu haamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. La yu'minuna billah, hawamwamini Mwenyezi Mungu Sheikh. Sio Mwenyezi Mungu tu, wala bil yawmil akhir, na wala siku ya mwisho pia hawaiamini. Kwa sababu ukiwa unaamini siku ya mwisho ipo na ni siku ambayo utaulizwa kila ulichokifanya, je, unaweza ukatajaraa kutumia au kutoa kitu pasina ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika jambo lako? Kitu hicho unakuwa ni masul na unakosa jibu. Lazima ile shilingi 50 ambayo unaitoa itoe lillah. Tena saa zingine ukimsikia mwenzako ana shida fulani, unaweza ukamsubiri tu amelala, sura yake aliyokuwa amevaa leo, unaenda unatumbukiza pale, unaondoka zako. Kesho asubuhi anajisearch anakuta 10,000 mfukoni. Akiuliza nani jamani, hakuna. Anta sakit, kwa sababu faalta lillah, umefanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hujafanya kwa sababu ya ili watu wakuone.
Saa zingine mtu anaweza akakuomba msaada, lakini nitakusaidia vipi? Tuko wawili, tusubiri kwanza, kuna watu. Mmekaa hivi, shekhe, ulitajia 50,000? Ah, okay, inshallah, chukua hii hapa. Anaondoka, shekhe yule ana shida yule, kila siku namsaidia yule. Hadha linnas, hii ni kwa watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile ulichokitoa shekhe, la shay, kinaenda kukuchoma, inaenda kukuchoma siku ya Kiyama, kwa sababu umemsaidia mtu na hapo hapo umetaka kwamba kuonyesha watu kwamba mimi huyu mimi kila siku namsaidia. Raha iliyoje mtu anakuja kwako wewe anaomba msaada wa shilingi 200, unasubiri baadaye, unamuita kama mnapeana mikono, unampa ile, khalas intaha, la ahad yara. Lakini riaa ni kitu ambacho kinatumaliza sana sisi wanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walladhina yunfiquna amwalahum, na wale watu ambao wanatoa pesa zao riyaan linnas, kwa sababu ya kuwaonyesha watu. Wala yu'minuna billah, watu hawa hawamwamini Mwenyezi Mungu, na vile vile wala bil yawmil akhir, na vile vile hata siku ya Kiyama, siku ya mwisho, watu hao hawaamini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, arriyaa ni chombo ambacho kama wanadamu hawajaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riaa itatumaliza na tutaisha. Riaa itatumaliza na tutaisha. Lakini ukiangalia pia riaa katika sehemu nyingine imekuja, kuna arriyaa bil af'al. Yule mtu ambaye anaswali basi anajaribu kidogo kujisugua sugua, angalau atharu sujud yabqa. Ndugu zangu Waislamu, tabia ya swala ni kung'arisha uso. Angalia watu wanaoswali, watu hao nyuso zao zinang'aa, uso unang'aa bikithrati as-salat, swala. Kwa hiyo ukiswali kwa ajili ya linnas, shekhe, swala yako ina matatizo min albidaya ila nihaya, mpaka mwisho shekhe, swala yako ni matatizo tu. Kingine, arriyaa fil badan, na hii ndio inatumaliza wengi shekhe hapa, sio vijana na wala sio wanawake shekhe, kujionyesha katika mwili. Kijana ameingia jimu siku mbili siku tatu, amepata kifua kidogo, basi shati weka kule, sasa hivi natembea angalau kidogo, nani ataniona sasa? Kwa hiyo ukishakosa sasa ile shuur billah, sasa riaa inakuja sasa, napofanya lazima watu wanione. Kwa hiyo kathratu dhunub sheikh, kukithirisha madhambi ni jambo ambalo linafuta kabisa ile shuur billah, kuhisi kwamba kuna Mungu. Na katika mamlaka ya mwanadamu panapokosekana kule kuhisi kwamba kuna Mungu, basi kila kitu kinaenda, kila kitu kinaingia. Ndio maana riaa inaweza ikaingia, anaweza akafanya kwa vile jinsi anavyoona mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, arriyaa ni jambo ambalo katika ulimwengu huu ni jambo ambalo limeshika namba moja, na hususan imekuwa ni mtihani kwa wale watu ambao wana uwezo, imekuwa ni mtihani kwa wale watu wenye vyeo, imekuwa ni mtihani kwa yule mtu ambaye anamiliki kitu ambacho anaweza akamsaidia mwingine. Kwa hiyo katika kutibu swala kama hili, Linahitajia kwanza urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisharudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi unakuwa unarudisha ile shuuria billah, kule kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu yupo, inakusaidia wewe kuepukana na arria. Jambo lingine ambalo litakuwa la mwisho ni kujua atharu salbia, ni kujua zile athari mbaya ambazo zipo katika riaa, kwa sababu riaa inafuta kila kitu, inabomoa kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa swala yako ni kwa sababu linnas, intaha, tena huna swala hapo. Siku ya Kiyama wanakwambia ukiwa umeswali kwa sababu ya watu, basi thawabu watakupa watu, na ukiwa umeswali kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi thawabu zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.